Wa Kisesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nanipa shida niangalie wapi, huku au huku. Bwana asifiwe sana. Kwa ambao wanatuchungulia kutoka madirishani, tunawakaribisha tu, hakuna kiingilio kwenye uwanja huu. Huko nyumbani unaisikia sauti hii, unaweza ukasogea mahali hapa. Nilisema siku ya kwanza kwamba katika kitu ambacho hutakiwi kukikosa ni kipindi cha neno. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia nitoe pongezi zangu kwa wanakwaya wote ambao wameimba hapa nyimbo tatu tatu, na wengine wameimba kwaya za wenzao pasipo kuchoka. Kwa kweli hii ndo nimeiona kwa mara ya kwanza hapa. Bwana asifiwe sana. Mtu kaanza kwaya ya kwanza mpaka kwaya ya mwisho na staili anazijua na nyimbo anaijua. Mungu awabariki sana. Kipekee mimi siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Nimekuja kugundua kila mmoja afanye kazi yake, ngoja mimi nihubiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nataka nijue kama niko na watu hapa kabla sijaanza kufundisha, sika najifundisha mimi mwenyewe. Natamani tu celebrate kama kwaya ambayo imepita hapo imesema tuna celebrate. Bwana asifiwe sana. Natamani tu celebrate kwa dakika moja tu hivi, alafu mimi nitaanza kufundisha. Najali muda, usijali. Tuta celebrate. Kucelebrate ni nini? Kusherekea. Okay? Naomba usimame kwa miguu yako mahali popote ulipo. Simama kwa miguu yako mahali popote ulipo. Usione aibu popote ulipo. Unaweza ukasogea kama uko nje na kiwanja hichi. Unaweza ukasogea kwenye kiwanja hichi ndio kusikiza maneno ya Mungu, maneno ya uzima. Bwana asifiwe. Kuna wimbo anaimba hivi: Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma, Simba. Hey, tuna celebrate. Oh, Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma, Simba. Kama unaelewa kinachoendelea hapo, unaweza kusogea uwanjani. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Wangapi walikuwepo siku ya kwanza ya mkutano? Wangapi wanakumbuka kitu ambacho nilikifundisha? Yes, naomba nisiwachoshe. Nilifundisha somo linaitwa Neema ya Wokovu kwa wale ambao walikuwepo siku ya kwanza ya somo ya mkutano. Na nilienda kwa undani kidogo japo sikulimaliza. Na nilisema kipande kilichobaki sikimalizii. Ninaenda sehemu nyingine ya somo hiyo. Na muamini Roho Mtakatifu atawasaidia kuweza kujua kipande kilichobaki. Kama umekaa na mtu anakusumbua kulisikiliza neno la Mungu, mwambie usinisumbue kama ambavyo ulikuwa unisumbui wakati wa kucheza. Wakati unacheza muziki ulikuwa usumbuliwi, na wakati wa kusikiliza neno pia usikubali usumbuliwe. Bwana asifiwe sana. Usimruhusu jirani yako akusumbue wala shetani akusumbue. Tuko sawa sawa? Shetani anavyokusumbua anaweza akakutoa hapa, mwili wako ukabaki hapa, lakini akili yako iko nyumbani, akili yako iko shambani, akili yako iko kazini. Bakiza akili yako hapa na roho yako ikae hapa hapo usikilize neno la Mungu. Tuko sawa sawa? Kama kuna sehemu umekaa unaona unabugudhiwa kulisikiliza neno la Mungu, unaweza ukawa umekaa sehemu nyingine, kwa sababu ni maneno ya uzima ambayo Mungu ameyaweka moyoni mwangu ili nikuletee leo hapa. Kukaa kwa kutulia. Bwana asifiwe sana. Nilifundisha neema ya wokovu, lakini nilifundisha tafsiri ya wokovu. Kipengele cha kwanza nilifundisha tafsiri ya wokovu. Kwa ambao alikuwepo, nilisema tuna njia moja tu ya kumfikia Mungu, njia moja tu ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Tulisema njia ni, kwa wale waliokuwepo siku ya kwanza, tulisema njia ni Yesu Kristo peke yake, kulingana na Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu afiki kwa Baba pasipo mimi. Tuko sawa sawa? Lakini pia tukatoa tafsiri fupi ya wokovu na nikaeleza namna ambavyo wokovu umekuwa ukichukuliwa, lakini pia nikaitoa tafsiri fupi nikasema wokovu ni kukombolewa kutoka kwenye dhambi na matokeo ya dhambi au na madhara ya dhambi. Ni kukombolewa kutoka kwenye dhambi na madhara yake. Kukombolewa kutoka kwenye dhambi na madhara ya dhambi. Akasema madhara ya dhambi ni mauti. Kwa ukikombolewa kutoka kwenye dhambi unakombolewa kutoka kwenye mauti. Na mauti ambayo nilizungumza, nilisema dhambi inaweza ikakuua kiroho, inaweza ikakuua kimwili. Na nikasema dhambi inaweza ikasababisha mauti kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kila kitu. Dhambi ikiingia inaweza ikaharibu kila kitu. Lakini zaidi nikasema dhambi inaweza kusababisha magonjwa. Nikasema kuna watu wanaumwa kwa sababu ya dhambi. Na nikatoa na mfano kwenye Biblia. Waliokuwepo siku ya kwanza wanajua kinachoendelea eneo hili. Kwa hiyo tukatoa mifano kede kede na tukaangalia, lakini tukaipata dawa ya kuikomoa na kuikomesha dhambi ambaye ni Yesu Kristo, ambapo alikufa msalabani ili awaokoe wanadamu na dhambi zao, kulingana na kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa 21. Tukamaliza hapo, tukawaita watu wampokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Walikuja kwa ujasiri wakampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Dhambi zikaondoka pamoja na mauti au matokeo yake ikaondoka. Lakini kipengele cha pili cha somo hili cha tafsiri ya dhambi, tafsiri ya wokovu, kiachana na kukombolewa kutoka kwenye dhambi na matokeo yake, kipengele cha pili ni ili kurudishiwa mahusiano yaliyopotea kati ya Mungu na mwanadamu Eden. Biblia inasema kitabu kile cha Warumi sura ya 5 ule mstari wa 19 inasema, kwa maana kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, kwa dhambi hiyo mauti, na ikamkuta kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Wote tukatenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Kwa hiyo hakuna aliyezaliwa pasipokuwa na dhambi. Tulizaliwa katika asili ya dhambi. Nilizungumza. Kwa hiyo pale Edeni mahusiano ya Mungu na mwanadamu yaliharibika. Kwa hiyo process, mchakato wa wokovu umekuja ili kuyarudisha. Mungu alikuwa akimwangalia mtu baada ya Adamu kutenda dhambi. Mungu alikuwa akituangalia, alikuwa anatuona ni wakosaji, na mara nyingi akituona anapata hasira. Na ndio maana hakuna mtu ambaye alikuwa anamsogelea sogelea Mungu kwa wakati ule kirahisi rahisi. Ndio maana ilibidi ateuliwe kuhani mkuu kila mwaka, au anaenda mara moja. Na yeye akikosea masharti kwenye patakatifu patakatifu anakufia kule kule, kwa sababu hakuna aliyekuwa mtakatifu ambaye anaweza kumsogelea Mungu zaidi ya Mungu mwenyewe.
Kwa kipengele hicho nilisema siwezi kukifundisha. Nataka niende kwenye sehemu ambapo nataka nipafundishe leo kwenye habari ya wokovu, kwa sababu hatuna muda, siwezi kufundisha hichi kitu. Nataka niende sehemu nyingine. Somo linaitwa neema ya wokovu. Kwa wale ambao hawakuwepo, nadhani sasa wameanza kuelewa kitu gani ambacho tulikuwa tunakizungumzia. Nilikuwa narudi nyuma ili uweze kuelewa ni wapi tulitoka, wapi tupo na wapi tunaelekea. Somo linaitwa neema ya wokovu, na ukiangalia vizuri imetafsiri wokovu, lakini sijazungumzia neema. Leo naenda kuizungumzia neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko sawa sawa. Nilipokuwa nimeanza siku ya kwanza nilisema naomba mniitikie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwalimu akiuliza swali darasani watoto wasipojibu huwa anakata tamaa. Anajua hatuko nao. Walimu waliokuwa hapa wananielewa. Kwa hiyo nikisema Bwana asifiwe niitikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Okay. Neema ya wokovu, neema ya wokovu. Leo naenda kipengele cha pili cha neema yenyewe, neema ya wokovu ambayo naizungumzia. Watu wengi wamekuwa wakichanganya kati ya maneno mawili. Naomba unisikilize kwa makini. Maneno mawili. Neno la kwanza ni rehema, alafu neno la pili ni neema. Mwambie jirani yako rehema na neema. Tuko sawa sawa? Maneno mawili yamekuwa yakichanganywa hapo. Unakuta mtu sehemu pa kuweka neema anaweka rehema, na sehemu pa kuweka rehema anaweka neema. Niko sawa eh? Sijakosea. Yes. Sehemu pa kuweka rehema anaweka neema, na sehemu pa kuweka neema anaweka rehema, lakini kimoja wapo lazima kitangulie kabla ya kingine. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Asante Kinanda, utakuwa ni support wao wakikaa kimya. Rehema tafsiri yake ni Mungu hakupi kile unachokistahili. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Neema ya kwanza nimezungumzia rehema, ni Mungu hakupi kile unachokistahili. Tuko sawa sawa? Rehema toka kuizungumzia. Neema ni Mungu anakupa kile usichokistahili. Nimeeleweka? Narudia ya kwanza. Rehema ni Mungu hakupi kile unachostahili. Tuko sawa sawa? Ehe. Mungu akubariki sana mzee Jeremiah, ananitia moyo. Haleluya. Haleluya. Ninarudia tena, nasema hivi. Rehema ni Mungu hakupi kile ambacho unakistahili, ulistahili kukipata, lakini Mungu hakupi. Tuko sawa sawa? Hiyo ni rehema. Neema ni Mungu anakupa kile usicho kistahili. Kiswahili kimekaa vizuri hapo. Tuko sawa sawa? Tulistahili kifo na mauti. Tunaelewa? Kwa sababu ya dhambi ambazo tulizitenda. Hata kama umezaliwa juzi, sasa leo zaliwa juzi hawezi kunielewa. Hata kama toka uzaliwe hujawahi kutenda dhambi, lakini ulizaliwa katika asili ya dhambi. Hauna dhambi ya asili, ila una asili ya dhambi. Unaelewa maana ya maneno mawili tofauti? Hauna dhambi ya asili, lakini una asili. Tofauti yake ni nini? Asili ya dhambi ni hata kama hujatukana, hujafanya dhambi yoyote, ila asili yako tu unahesabika kwamba una dhambi. Bwana asifiwe sana. Kuna watoto wa form 3 hapa. Kuna watoto wa form 3. Afadhali hawapo, namshukuru Mungu. Nataka niwaseme ili wasije wakaniponda mawe tutakapokutana mtaani. Form 3 ni darasa moja hivi ambalo lina utukutu. Tuko sawa sawa? Ni watu fulani ambao wakishafika hapo wanaona kwamba ndio wamekuwa. Umenielewa? 70% mpaka 75% ya watoto wale huwa mara nyingi sio marafiki wa walimu. Sijajua kama ni kweli. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo akitokea kati ya wanafunzi 100 akatokea mwanafunzi mmoja ambaye sio mtukutu mule ndani, ni ngumu kuibadilisha ile tabia na watu wote kujua form 3 sio watukutu, kwa sababu watukutu ni wengi, mtu ambaye sio mtukutu ni mmoja, na yeye anaingia kwenye ile tabia ya watukutu hata kama yeye sio mtukutu. Umeelewa ninachokizungumza? Unadhaliwa katika asili ya dhambi hata kama hukutenda. Hapo unaanza kueleweka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu tumezaliwa katika asili ya dhambi, kwa sababu tulipo Tulistahili adhabu na hukumu siku ya mwisho, kwenda kwenye jehanamu ya moto. Hicho ambacho tulikistahili Mungu atupi, hiyo ni rehema. Sasa sijajua kama mzee Jeremiah umenielewa au umepiga tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tulichokistahili ni nini? Tulistahili hukumu ya mwisho. Ila tafsiri ya rehema, tunarudia. Tafsiri ya rehema, Mungu akupi ulichokuwa unacho kistahili. Tuko sawa sawa? Ulistahili nini? Hukumu ya mwisho. Ila rehema yake imekuja kukuondoa, ama Mungu ameileta mahususi akunyime kile ambacho ulikistahili. Ulistahili hukumu ya kwenda kuchoma moto, ila kwa sababu ya rehema akupi kile ambacho umekistahili. Tuko sawa sawa? Haleluya. Ninakuja napoelekea. Hiyo ni rehema. Neema. Neema ni Mungu anakupa usichokistahili. Umeelewa? Mungu anakupa usichokistahili. Rehema, Mungu akupi unachokistahili. Neema, Mungu anakupa usichokistahili. Ngoja nikutolee mfano. Mfano umenitoka kichwani. Ngoja nilifundishe hicho. Unaona nilivyo hapa? Sikustahili kuwepo eneo hili. Tuko sawa sawa? Sikustahili kuwa nimeshika mic muda huu na kufundisha. Nani anajua kwamba amestahili kuwa siku ya leo, kuiona siku ya leo? Nani anajua kwamba ni haki yake yeye kuiona siku ya leo? Yaani hata kama ingekuwaje, tarehe 15 lazima angeiona. Nani alikuwa na hiyo guarantee? Uhakika. Asante. Nani alikuwa na huo uhakika kwamba leo hii angekuwepo hapa? Umenielewa? Hakuna ambaye alikuwa na nini? Na huo uhakika. Kwa hiyo Mungu anakupa kile ambacho wewe hukustahili kulingana na maisha yako ambayo unaishi. Umeelewa? Unaishi maisha ya dhambi, ulichokuwa umekistahili ni hukumu ya milele, lakini akupi hukumu ya milele, anakusogeza kwenye mkutano upokee maneno ya uzima, ubadilishe maisha yako, umrejee Kristo ili uje urithi ufalme wa mbinguni. Kukuleta kwenye mkutano hukustahili kuwepo hapa, kwa sababu sauti hii wanaisikia watu wengi, ila wachache ndio wamefika hapa. Ambao hawajafika hapa wamepambana huko chumbani kuja kutoka huko walipo kuja huko, lakini imeshindikana, ila wewe umefika hapa. Maana ni kwamba hukustahili kuwepo hapa, ni Mungu amekustahilisha uwepo hapa, amekupa kitu ambacho hukustahili. Tuko sawa sawa? Labda tusome mistari ya sema, muda ninajitungia mambo. Twende kwenye kitabu cha Waefeso, tuvumilie. Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
Tumesha subiri. Naomba tu kwa kilichowafanya natania msinichukulie vibaya. Kilichowafanya hawa watu wafe, tuko sawa sawa, ni kwa sababu ya dhambi.
zao
Ni kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi.
zenu
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Kumbe dhambi inasababisha umauti kama nilivyosema siku ya kwanza. Tuko sawa sawa? Sasa ndio nazungumza hapa hawa waliokuwa wafu. Tuendelee.
ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulitenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Hizo ni dhambi, eh? Ndio. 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 Ndio.
Lakini Mungu,
Sasa hiyo lakini ndio sehemu pa kuwa makini. Kumbuka hao wamefanya uovu, fanya mambo ya ajabu ajabu sana. Wamemwabudu mpaka mfalme mwenye uwezo wa anga. Sasa nikisema hivyo naweza usinielewe. Mpaka wamefanya na matambiko. Tuko sawa sawa? Hapo ndo mtanielewa. Mpaka wamefanya na matambiko, mpaka wanawategemea mizimu ndo wa kuwalinda. Umenielewa?
Kwa kufanya maovu ya namna hiyo mbele za Mungu. Lakini Mungu ndo anaendelea mstari kabla hujasoma. Manake walioyafanya yote hayo walistahili adhabu kali kutoka kwa Mungu. Sijui umeelewa? Hicho ndio kitu ambacho walifanyaje? Walikistahili. Ila badala ya kupata hiyo adhabu, kitu ambacho wanakuja kukipata kiko kwenye lakini. Lakini nini?
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema.
Ndio. Kwa kuwa ni mwingi wa rehema, rehema. Tafsiri ya rehema, kumbuka. Mungu akupi unachokistahili. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mzee Jeremiah mwenyewe kaa kimya. Asante sana mzee. Tuko sawa sawa? Hallelujah. Asante sana. Yes.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema. Kama ndio tulipokuwa tumemkosea Mungu vibaya mno wakati huo,
alituhuisha pamoja na Kristo.
kuuisha maana yake ni kukupa maisha mengine mapya, to give life.
Yaani tumeokolewa kwa neema.
Sasa kabla ya kufika kwenye neema, tulitakiwa tupate adhabu kali, lakini kwa sababu rehema ilitangulia kabla ya neema, ndio maana hatukuipata ile adhabu kali. Tuko sawa sawa? Kwa kinachokuja kati ya rehema, kinachotangulia kati ya rehema na neema ni nini? Watu huko wako vizuri sana. Asante sana. Kinachotangulia kati ya neema na rehema ni nini? Nasikia mara mwishoni sasa najua mwanzo imeanza na re ama imeanza na ne. Haleluya. Kinachotangulia ni rehema. Tuko sawa sawa? Unaonewa huruma kwanza kabla ya kupewa usichokistahili. Umeona kizungumza eh? Kwa maana tumeokolewa kwa neema. Tuendelee.
Kwa maana tumeokolewa kwa neema.
Ndio.
Akatufufua pamoja naye,
Akatufufua pamoja naye.
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zilizokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Ndio. Ndio. Yes. Ehe.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Huo mstari wa 9 ninaomba tuurudie kwa pamoja, wakati akiwa anasoma na sisi tuurudie kwa pamoja. Sasa turudie kwa pamoja. Hata kama una Biblia utamsikiliza anayesoma. Tuanze.
Mstari wa 8.
Ni mstari wa 8. Tuendelee.
Kwa maana tumeokolewa kwa neema,
Kwa maana tumeokolewa kwa neema.
kwa njia ya imani,
Twende. Kwa njia ya imani,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu,
ni kipawa cha Mungu,
ni kipawa cha Mungu,
wala si kwa matendo,
wala si kwa matendo.
mtu awaye yote asije akajisifu.
Mtu awaye yote asije akajisifu. Naomba tu tuishie hapo mzee. Tuishie tu kwenye mstari huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Watu wa huku wanaitikia kwa nguvu. Watu wa huku siwasikii. Sasa mnachokizungumza. Lazima nianze na watu wa huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kumbe nilisikia vibaya, watu wa huku ndio walikuwa waitikie. Tuje. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia kelele za shangwe hizo? Haleluya, haleluya. Okay, naomba nizungumzie neema ambayo naizungumza. Kabla ya Mungu kukupa usichokistahili, akupi unachokistahili. Umeelewa kauli ninayosema? Kabla ya Mungu kukupa usichokistahili, anakupa akupi unachokistahili. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kabla ya Mungu kukupa usichokistahili ambayo ni neema, akupi unachokistahili ambayo ni adhabu. Kwa Mungu akupi adhabu ambayo unastahili kwa sababu ya maovu ambayo uliyatenda kwa baba zako, amini uliyatenda zamani, au ambayo unaendelea kuyatenda mpaka sasa hivi. Badala yake anakupa usichokistahili. Kwa hiyo rehema ni Mungu akupi unachokistahili. Neema Mungu anakupa usichokistahili. Tuzungumze kwenye neema kwanza kabla ya rehema, kwa sababu Rehema ni Yesu alipokuja msalabani, katusamee makosa yetu bure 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 bure. Katika neema kuna vipengele viwili muhimu. Ukisoma vizuri hiyo sura yote, kipengele cha kwanza, kama una njaa ya neno la Mungu naomba unisikilize kwa makini. Kipengele cha kwanza kwenye neema, neema inakuja kukuonesha namna gani Mungu anavyokupenda. Umeelewa? Kama unaandika kipengele cha kwanza, neema inakuja kukuonesha namna gani Mungu anavyokupenda. Tumishi, naomba unisaidie kusoma mstari wa 4, mstari wa 4 kama jaribu mstari wa 4.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda.
cha kwanza, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Neema inapokuja kwenye maisha yako ili upokee wokovu, inakuja kwanza kukufunulia upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Upendo wa Mungu maana yake nini? Mungu ameshindwa kukupa kile ambacho ulikuwa unakistahili, anakupa kile ambacho usichokistahili, na tendo hilo linadhihirisha upendo mkubwa kutoka kwa Mungu kwenda kwa wanadamu. Sio kama unanielewa. Mungu hawezi kukupa usichokistahili, hawezi kukupa, amina, Mungu akupi usichokistahili kwa sababu anakupenda. Nimesikia kuna sawa inatoka mahali, na sasa kuna mtu tunafuatana naye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Asante sana. Kwa hiyo neema inakuja kukuonesha namna gani Mungu anakupenda. Inakuja kuufunua upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Kama ulistahili kuangamia alafu hajakuangamiza, huo ni upendo wa hali ya juu. Na ndio maana kabla hajamtuma mwanae Yesu Kristo wa pekee, mwanae wa pekee ambaye ndio Yesu Kristo aje msalabani, kwanza alichokifanya alikupenda kabla hajamtuma. Na ndio maana Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wa kina nani? Ni wewe. Tuko sawa sawa? Kwa maana Mungu alikupenda kwanza wewe, alinipenda kwanza mimi, alafu akaona mtume mwanae Yesu Kristo aje afe kwa ajili yako. Kwa hiyo neema ya wokovu inapokuja kwenye maisha yako, kama isipokuonesha upendo wa Mungu kwenye maisha yako, hiyo sio neema ya wokovu. Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa. Neema ya Mungu inakuja kukuonesha namna gani upendo wa Mungu ulivyo mkuu katika maisha yako. Ngoja nikuibie siri. Ukisoma Waefeso 3 kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 20 utakuja kuona ninachokizungumza, upendo wa Mungu ulivyo mkuu. Lakini sitaki kusoma kwa sababu ya muda. Ngoja nikuulize kitu. I mean nikufichulie siri. Mungu anavyotupenda ama anavyokupenda, hakuna mtu ambaye anaweza kuelezea namna gani agape tunaozungumzia. Agape, tuko sawa sawa? Sio upendo wa wewe kumpenda mwanao au upendo wa wewe kumpenda mtu mwingine na upendo wa namna nyingine ambao mnaujua. Lakini upendo anaozungumzia ni agape. Agape ni upendo ambao Mungu anakupenda pasipo kuwa na sababu. Yaani sio kwa sababu wewe ni mrefu ndio maana Mungu anakupenda. Yaani sio kwa sababu wewe ni mfupi ndio maana Mungu anakupenda. Yaani sio kwa sababu wewe una sauti nyingi sana kwenye kwaya ndio maana Mungu anakupenda. Yaani sio kwa sababu wewe ni mtoaji mzuri kanisani ndio maana Mungu anakupenda. Yaani sio kwa sababu wewe ni mhubiri mzuri tu kwenye mikutano ndio maana Mungu anakupenda. Hapana. Ni anakupenda pasipokuwa na sababu. Tuko sawa sawa? Hakuna chochote ambacho kinamuonesha au kinamvutia Mungu kukupenda. Na ndio maana mstari wa 8 Biblia inasema, kwa maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo yetu. Hakuna mtu yoyote anayetakiwa kujisifu. Hakuna yoyote yule ambaye anaweza kusema mimi kwa sababu ni mtoaji kanisani ndio maana Mungu ananipenda zaidi kuliko watu wengine. Agape, agape, agape. Maana yake Mungu anakupenda pasipokuwa na sababu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tofauti na Mungu ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu upendo wake unaanzishwa kwenye sababu.
Penda huyu mwanafunzi kwa sababu anafaulu vizuri darasani. Tuko sawa sawa? Kocha anampenda mchezaji fulani kwa sababu anajituma uwanjani. Tuko sawa sawa? Kuna sababu ya kwa nini unampenda. Lakini Mungu haijalishi una nini, haijalishi unafanya nini, haijalishi kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako, haijalishi una kasoro kwenye maumbile au hauna kasoro kwenye maumbile, umeolewa au hujaolewa, una biashara au hauna biashara, unalima au hulimi, Yesu Kristo anakupenda pasipokuwa na sababu. Hawezi kusema nakupenda kwa sababu ya biashara yako, nimeona inachanua, oh, ukija kwangu hela zikaanza kuingia utafaidika. Sio Yesu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Hallelujah. Hallelujah. Kwa neema ya Mungu inapokuja, inakuja kukuonesha namna gani Mungu anakupenda. Ni hilo tu inakuja kufanya. Kuna watu wanahisi kwamba kuna watu Mungu anawapenda zaidi kuliko wao. Na kuna wengine akili zao zimeenda mbali, wanafikiri hata sisi ambao tunakuja kuhubiri hapa kwamba Mungu anatupenda sisi zaidi kuliko hawa wengine. Kama kuna mama au baba wa namna hiyo analea watoto kinamna hiyo, anampenda mwingine, mwingine hampendi, hafai kuwa mzazi. Au natania. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kama unamuona ni mhubiri mkubwa wa kimataifa akasimama hapa, Mungu anavyompenda ni sawa sawa na anavyokupenda. Tuko sawa sawa? Yaani hata kama ni rais unayemuona hapa, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi ambavyo Mungu anampenda ni sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anakupenda. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa na mzee Jeremiah. Haleluya. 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 Upendo wa Mungu kwako ni upendo ambao Mungu mwenyewe haelewi kwa nini anakupenda. Si umeelewa? Aambiliki. Ikija swala la kukupenda, aambiliki. Wanaweza kumwambia, oh, unampenda huyu jamaa lakini mwizi. Ana nyie mnamuona mwizi, mimi namuona mhubiri. Sijui mnachozungumza. Mnachozungumza. Sasa unampenda, lakini unampenda udada huyu mtaa mzima tunamjua ni malaya. Sasa, oh, namuona malaya, mimi namuona ni mwimba kwaya kanisani. Hivi unachokizungumza? Ungejua Mungu unayempenda ni mtu wa namna gani, hata usingempenda. Ni mchawi chungu nzima. Sasa nyie mnamuona mchawi. Nyie mnamuona mchawi. Mimi namuona ni mtu fulani ambaye ana kampuni yake kubwa, ameajiri vijana wengi hapa kijijini. Najua kuna baadhi haya mambo, najua kuna watu yanawauma kwa sababu kuna watu wakisimama kwenye maombi wanaomba afe. Na mtumishi anasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Kwa hiyo ndio maombi ambayo anasimama nayo kwa jina la Yesu, kwa sababu yule ni mchawi. Mungu naomba mfekele mbali. Utatangulia kabla hajatangulia. Yesu Kristo anasema mpende adui yako na umuombee siku zote. Ngoja nikuulize swali. Sauli nayezungumzia ni Paulo aliyeandika nyaraka 13, 13, 13. Nyaraka 13 kwenye Biblia. Jamaa yule aliua watumishi wa Mungu, naye hubiri hapa, jamaa anakuja ananiua mbele yenu. Mtamsamehe? Kama Mungu aliweza kumsamehe mtu wa namna ile, imagine, fikiria kwamba asingemsamehe. Leo hii sisi tungekuwa tuna Wakorinto wa kwanza, tungekuwa tuna Wakorinto wa pili, tungekuwa tuna Wakolosai, tungekuwa tuna Wagalatia, tusingekuwa na Timotheo. Timotheo sio kitabu, ni Timotheo kitabu Timotheo wa kwanza na wa pili. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Maana yake watu walimuona Sauli ambaye ndio Paulo muuaji, Mungu akamuona Sauli ambaye ndio Paulo mtume. Unaona ninachokizungumza? Sauli alistahili hukumu ya milele, alistahili adhabu. Watu walikuwa wanaomba Mungu akikutana na huyu jamaa amteketeze mbele yao, amnyonge, yani kifo ambacho hawajawahi kukiona duniani, ateseke, apige makelele. Lakini Mungu akumpa Sauli anachokistahili, rehema.
Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Upendo wa Mungu unakuja, watu watakusema kwa namna yoyote ile. Kuna watu wanajiona wao hawastahili kuwa karibu na Mungu, ndio maana wanamtafuta mchungaji awaombee. Wanadhani wao hawawezi kuongea na Mungu akawasikiliza, kwa sababu wanadhani level ambayo mchungaji anapendwa ni tofauti na yeye anavyopendwa. Tofauti, sio kitu cha kweli. Tuko sawa sawa? Pako mafuta wa Bwana na nafasi yake, lakini sio katika upendo, katika huduma. Umeelewa ninachokizungumza? Mnapendwa sawa sawa, tuko sawa sawa. Na kama kuna mtu anajihisi anapendwa tofauti na mwingine, kamuulize Yohana Mbatizaji, Yohana yule aliyekuwa anapendwa na Yesu. Baada ya kuona anapendwa na Yesu, akaenda kumwambia mama yake, mama, tukiwa kwenye mikutano tunatembea na Yesu, Yesu anaonekana ananifagilia sana. Yesu akasema, mama yake akasema, hujajua anakupenda kuliko wanafunzi wenzake. Twende. Akamshika mkono akaenda kwa Yesu, akijihisi kwamba anapendwa kuliko watu wengine. Akafika akaambiwa, mama yake akamwambia, Bwana, kikombe ambacho tutakinywea mruhusu na mwanangu na yeye akinywee. Yesu anauliza, atakiweza? Hicho kikombe unachokizungumza wewe utafanyaje? Utakiweza? Si umeelewa? Biblia inasema ajikwezae atashushwa. Tuko sawa sawa? Yaani kama unafikiri kuna na level fulani unapendwa kuliko mwingine na Mungu, acha kudeka. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mungu anapenda watu wote kwa pasipokuwa na sababu yoyote, na ndio maana anawaonyeshea mvua waovu na wema. Biblia inasema usije ukamwona jamani mtenda dhambi ukasema hii mvua Mungu mbona unamnyeshea mvua shambani kwake anavuna, na wakati ni muovu unajua kabisa ni muovu. Mungu anapenda waovu na wema, lakini hapendi maovu yao. Haleluya, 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 haleluya. Chacha, Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa sije ukafikiri kwamba Mungu anaziweka sababu fulani za kuja kukupenda wewe. Nani angejua Rahabu yule kahaba angepata nafasi kubwa kwa Mungu na akaokolewa na Mungu wa Waebrania. Watu wote walijua Rahabu Yeriko ndiye kahaba mkubwa na mtu mwenye connection za makahaba wengine. Lakini ndo huyo huyo ambaye Mungu alimuona kwamba ni mtu ambaye atakayesaidia Israeli kuweza kuivamia Yeriko na kuweza kupita pale. Nani angejua kama Mungu angetumia Rahabu? Nani angejua kama Mungu angetumia kahaba? Nani angejua kama Mungu angetumia kahaba? Kwani mnajua kabla sijawa hivi mimi nilikuwa ni nani? Nani angejua kama Mungu angenitumia mimi? Kuna watu hawajanisikia. Nauliza, nani angejua kama Mungu angenitumia mimi? Mimi mwenyewe sikujua. Haleluya. Kila siku kitafuta sababu. Hivi ni sababu gani zilimfanya Mungu mpaka anichague? Hazipo. Hazipo. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo usijione kwamba Mungu hakupendi. Wakisema Mungu hakupendi ni wewe. Sasa kumwona mtoto amepigwa fimbo na baba yake au mama yake, alafu akitoka na lalamika, hawanipendi wazazi wangu, hawanipendi kweli kweli, wananitesa. Lakini msingi hawatesi, hawamtesi. Wanamrekebisha. Kwenye akili yake anajua wanamtesa. Ama haupendwi. Unajua ni rahisi sana kutokuona haupendwi mpaka ikatokea kweli kwamba ikawa inakuonyesha kweli kwamba upendwi. Si umeelewa? Unaweza ukatoka nyumbani ukajikwaa ukadondoka ya kwanza, ukaenda ya pili ukajikwaa ukadondoka. Wewe Mungu kabisa anipendi, kwa sababu ushajiweka kichwani kwako kwamba anipendi, ndio maana maswaibu haya yanakukuta. Lakini kama unajijua unapendwa, ukidondoka ya kwanza, hayo mawazo ya kwamba Mungu anipendi hayaji kichwani. Ukidondoka ya pili, bado hayaji kichwani, kwa sababu unajua upendo wa Mungu hauwezi kuondoka hata kama nini kimefanyika. Kuna watu wanajua kwamba mimi nimefanya dhambi za kutisha kiasi ambacho Mungu hawezi kunisogelea. Wewe, kitu gani kinachomtisha Mungu duniani? Kitu gani kinacho hata kuzimu yenyewe haimtishi Mungu? Kitu gani kinachomtisha Mungu duniani? Kuna mchawi kajificha sehemu fulani na sasa nimeroga sana, nimekula watoto wa watu sana, nimeua watu wengi kijijini hapa, hata kwenye mkutano siwezi kutokea kwa sababu najua, naona hata aibu kumtazama Mungu. Wewe unadhani kuna sehemu gani Mungu hakuoni? Yaani kama unadhani hicho chumba chako unapojificha kwamba Mungu hakuoni, unajichanganya na unajidanganya. Mungu anakuona. Kwa lugha nyingine, hakuna dhambi inayomtisha Mungu duniani.
Hakuna maovu yanayomtisha Mungu duniani. Wewe sio wa kwanza kutenda dhambi. Wametenda dhambi wengi wengi, lakini kwa dhambi zote hizo hizo ambazo tulitenda, Mungu alitupenda pasipokuwa na sababu. Ndio maana akamtuma mwanae Yesu Kristo wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. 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 Jambo la pili nimalize. Jambo la pili ambalo neema inakuja kufanya. Jambo la pili, neema inakuja inakufundisha namna ya kuyakataa mambo mabaya. Neema inakufundisha namna ya kuyakataa mambo mabaya, kwenye mabano dhambi. Wakati nafundisha nasema Mungu anakupenda wewe mwenye dhambi, ila hapendi dhambi zako. Haijalishi ni kahaba, haijalishi ni mchawi, haijalishi ni mtu wa namna gani, haijalishi una sifa gani mtaani, haijalishi wewe ni nani. Wanadamu akiona ufai, Mungu anakuona unafaa. Wanadamu akisema utoboi, Mungu anakuona unatoboa. Wanadamu akisema umepungukiwa, Mungu anakuona unaongezeka. Wanadamu akikuona unastahili kutengwa, Mungu anasema unastahili kutengewa kitu fulani. Tuko sawa sawa? Kwa nikiwa nafundisha hivyo, mwingine anaweza akasema huyu jamaa anatuambia hizi dhambi zetu hazimtishi Mungu, kwa hiyo tuendelee kutenda dhambi. Mwingine anaweza akawaza anazungumza kitu cha namna hiyo, kwamba kwa sababu Mungu atishwi na dhambi zako kukuokoa, kwa hiyo bwana, ngoja tuendelee kula kula maisha hapa, tutende tu dhambi kwa sababu hazimtishi Mungu. Nazungumza sifa ya pili ya mwisho hiyo ya neema, itakuja kujibu hilo swali ambalo ninalisema. Biblia inasema katika mstari wa sita, mstari wa sita wa Efeso, mstari wa sita, sura ya pili mstari wa sita. Ndio. Ndio. Akatufufua. Angalia, Yesu alitufufua pamoja naye. Kama alitufufua pamoja naye, kwa lugha nyingine manake tulikuwa tumekufa. Si umeelewa? Kama Yesu fundisha sio ayakatae mabaya, inamfundisha namna ya kuyakataa mabaya. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia inasema hivi, nendeni mkiwafundisha namna ya kuyaelewa yote ambayo nimewafundisha. Unajua kuna tofauti ya kumfundisha mtu aelewe na kuna tofauti ya kumfundisha mtu namna ya kuelewa. Walimu wananielewa ambao wanafundisha. Nasema hivi, kuna tofauti ya kumfundisha mtu ili aelewe. Kwa mfano hapa ninapokufundisha ili uelewe, na kuna tofauti ya kumfundisha mtu namna ya kuelewa ninachokifundisha. Umeelewa tofauti yake? Naweza nikakufundisha ili uelewe ninachokifundisha, au nikakufundisha namna ya kuelewa. Kwa mfano kukufundisha namna ya kuelewa, naweza nikakwambia wakati unasoma hichi kitu ambacho nimekifundisha, jaribu kuchora mchoro. Wakati unachora mchoro ndio itakurahisishia wewe kuelewa. Hapo ninakufundisha namna ya kuelewa, sikufundishi ili uelewe. Umeelewa ninachokizungumza? Kuna tofauti ya kufundishwa namna ya kuelewa na kufundishwa ili uelewe. Zingatia hivyo vitu. Neema inakuja kufundisha namna ya kuyakataa mabaya, sio kufundisha kuyakataa mabaya. Unaona kizungumza? Tito sura ya pili ule mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Neema inapokuja haikufundishi kuyakataa, inakufundisha namna ya kuyakataa mabaya. Bustani ya Eden, wakati nyoka anamdanganya Hawa, na nikikupa Biblia Yesu kunionyesha ni wapi nyoka alimdanganya Hawa, na wote tunasema nyoka alimdanganya Hawa. Maneno yote ambayo nyoka alimwambia Hawa, Hawa ni Eva. Maneno yote ambayo alimwambia Eva ni maneno ambayo Mungu yote alimwambia Adamu. Sehemu moja tunalichengesha na watu wengi waka waione, afu wanasema nyoka alimdanganya Hawa. Sikiliza, wakati nyoka anamwambia Hawa kwamba ameambiwa matunda Ya mti huu msile. Akasema hapana. Yaani hasa matunda ya miti ya bustanini mambo msile. Akasema hapana. Tumeambiwa tule, lakini mti wa katikati matunda yake tumeambiwa tusiguse. Akaanza kumwambia, oh, kwa sababu tumeambiwa tukigusa siku tukila hakika tutakufa. Ndio kitu ambacho Mungu alimwambia Adamu, sio Hawa. Alimwambia Adamu. Shetani akamwambia hakika hamtokufa. Alafu cheki anachoenda kumwambia, anamwambia hivi, Mungu anajua siku mtakapokula haya matunda mtakuwa kama yeye, mtafumbuliwa macho, mtaweza kuyajua mema na mabaya. Na ndio kitu ambacho Mungu aliweza kumwambia, aliweza kuliambia ile jopo ambalo liliruhusiwa kwenye uumbaji. Akasema watu hawa wameshakuwa kama sisi, sasa hivi wanayajua mema na mabaya. Ndio kitu ambacho shetani alimwambia hawa. Akasema Mungu anajua mkiala haya mtayajua mema na mabaya, mtakuwa kama wao. Kwa hiyo ndio maana anaogopa kuambia msile. Kitu ambacho shetani anafanya, anajaribu kukuonesha jambo baya kuwa ni zuri. Yaani shetani anachokifanya, anajaribu kukuonesha dhambi ni tamu. Neema inachokuja kukufanya inakuja kukuonesha kuwa dhambi ni chungu. Umeelewa tofauti yake? Kuna watu hawajanielewa. Shetani anakuja kukuonesha dhambi ni tamu, neema inakuja kukuonesha dhambi ni chungu. Ndio maana anasema hakuna mtu anayeweza kujiponya au kuiacha dhambi kwa nguvu zake mwenyewe. Hakuna anayeweza kuacha dhambi kwa nguvu zake mwenyewe. Na ndio maana inahitajika ije neema ya wokovu ikufundishe namna gani uone kwamba dhambi ni chungu, ili uweze kuacha kuifanya hiyo dhambi. Na ili utende dhambi, shetani anatakiwa aje akuoneshe namna gani dhambi ni tamu, ili wewe uweze kuitenda dhambi. Kwa hiyo matokeo ya wewe kutenda dhambi ni matokeo ya shetani kukushawishi, kukuonesha namna gani uzinzi mtamu, ndio na wewe unaenda kufanya uzinzi. Kukuonesha wizi mtamu, ndio unaenda kufanya wizi. Kukuonesha kwamba uongo ni mzuri, ndio unaenda kufanya uongo. Kufanya uongo, kusema uongo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Neema hii inapokuja, inakuja kukuonesha namna gani dhambi ni chungu, kukuonesha namna gani uongo ni mbaya. Haikwambii acha uongo, inakuonesha uongo ni mbaya. Kwa nikuulize swali. Kwa mfano umekuta shubiri, mnazijua? Okay, aloe vera mnazijua? Aloe vera mnazijua? Kuna mtu atakwambia wewe acha kule aloe vera ni chungu. Kuna mtu atakwambia hivyo? Yaani ili wewe uache kuila aloe vera. Kuna mtu atakwambia wewe acha kula aloe vera ni chungu. Ndio sika, kumbe ni chungu. Kuna mtu atakwambia hivyo. Muda tunapoiweka kwenye ulimi, wewe mwenyewe unajua kwamba hichi kitu ni nini? Ni kichungu na unatema. Tuko sawa sawa? Maana yake ni kwamba neema ya wokovu inapokuja kwenye maisha yako, inakuja kuibadilisha ile kitu ambacho ulikuwa unakiona ni kitamu, inaanza kukuonesha ni kichungu. Unasema, hii mimi ndo nilikuwa nafanya hichi kitu, mimi ndo nilikuwa nazini, mimi ndo nilikuwa mlevi, mimi ndo nilikuwa mchawi, mimi ndo nilikuwa nakula aloe vera. Unaelewa tunachozungumza? Ni neema pekee ya wokovu. Kama unafikiri nakutania wewe mzinzi, kajaribu kuacha uzinzi kwa nguvu zako mwenyewe uone kama unatoboa. Kuna watu hawajanielewa. Kama unafikiri nakutania, kama una dhambi inakusumbua, wewe jaribu tu kusema kwanza leo ulevi naacha, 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 naacha ulevi. Utapiga siku 3 mpaka siku 4. Siku ya 5 utarudi mzigoni. Utarudi mzigoni kwa sababu hakuna mtu anayeweza kujiokoa au kuacha dhambi kwa nguvu zake mwenyewe isipokuwa neema. Tito 2:11, 12 namalizia.
Tito sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
Ndio. Inatufundisha namna ya kuyakataa mabaya na tamaa za kidunia,
tupate kuishi kwa kiasi
ili uweze kuishi kwa kiasi, ili uweze kupata haki, ili uweze kuwa mtakatifu katika ulimwengu huu wa sasa, sio ule ujao.
na haki, na utauwa, katika ulimwengu huu wa sasa.
Unaona ninachokizungumza?
Neema inakuja kukutoa huko ambako ulikuwa unateseka na dhambi. Lakini kitu kingine, neema inakuja kukufufua. Ulikuwa umekufa katika wafu, inakuja kukufufua huko ulikotoka. Kwa kama umempokea Yesu na neema ya wokovu imekuja juu yako, ulikuwa umekufa kwa sababu ya uchawi, Mungu anakuja kukufufua kutoka kwenye uchawi. Na ndio maana neema ikija na kubadilisha mpaka na asili yako. Unakuwa tena sio mtu mwenye asili ya dhambi, unakuwa mtu mwenye asili ya utakatifu. Hata kama umempokea Yesu Kristo leo, halafu kesho bado ukatukana, usifikiri kwamba asili yako ya utakatifu imeondoka. Unatakiwa usogee mbele za Bwana, uombe toba, uendelee mbele. Tuko sawa sawa? Ninachokuja kufanya ni kukupa asili nyingine tofauti na asili ambayo Adamu alikupa. Adamu wa kwanza alikupa asili ya dhambi, Adamu wa mwisho amekupa asili ya utakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio kitu ambacho Yesu amekuja kufanya msalabani. Alipokuja kufa kwa ajili yako, alikuja kukutoa kwenye maagano ya nyumbani kwako, anakuingiza kwenye agano la kwake. Kuna watu hawanielewi. Nasema hivi, Yesu alichokuja kukifanya msalabani, alikuja kutoa kwenye maagano ya familia yako, maagano ya ukoo wako, kukuingiza kwenye maagano ya ukoo, sio maagano, kwenye agano la kwake mwenyewe, ambalo ndio agano jipya, na muasisi wake ni yeye, na damu ya Yesu ndio iliyokamilisha hilo agano. Kwa hiyo ukiingia kwenye agano la Yesu hautosumbuliwa tena na mapepo. Ukiwa unaelewa agano lililoingia ni imara kuliko maagano yote. Tuko sawa sawa? Hautosumbuliwa na ndoto mbaya usiku kwa sababu upo kwenye agano jingine. Tuko sawa sawa? Unaona ninachokizungumza? Unaona ninachokizungumza? Ngoja nitoe mfano, nilikuwa namfundisha dada hapo jana. Ngoja nitoe mfano. Aliwahi kuutoa mtumishi mmoja. Aliwahi kusema hivi. Unamjua panzi? Panzi si unamjua panzi? Chukue panzi umweke kwenye chupa. Simaanisha chupa ya chai, chupa ya soda. Tuko sawa sawa? Au chupa ya soda inaonesha. Transparent inaonesha. Tuko sawa sawa? Alafu mchukue chupa ya soda kaiweke katikati ya kuku. Kuku wengi. Maana kuku anamuona yule panzi ndani ya chupa. Umeelewa? Kuku akimuona panzi ndani ya chupa, anajaribu kumfikia yule panzi kwa kutaka kumdonoa. Aliko chui. Kila akipiga chui, aenda kupiga kwenye chupa. Chui kwenye chupa. Panzi kwa sababu hana akili, anataka kuruka kutoka kwenye chupa aende nje, akifikiri kwamba nje ndio ataweza kupona. Kwa kipiga tu chui huyo, chui huyo, anaogopa chui chui chui. Wakati hizo chui haziwezi kumdhuru chochote, kwa sababu hayupo tena kwenye maagano ya kuku, yupo kwenye agano la chupa ambalo ndio Yesu Kristo mwenyewe. Unaweza kuzungumza? Maana yake hizo chui zikipiga usiku, mabati yakilia chui, unakaa unaondoka, katika jina la Yesu. Ukifikiri kwamba huyu aliyepiga chui mabatini anaweza akakukuta, hata kama apigwe chui pembeni ya kitanda chako, usiharibu usingizi. Kwa sababu gani? Agano lililonalo ni agano kubwa kuliko chui za kwake. Hizo chocho. Tuko sawa sawa? Haleluya. Manake neema ndio inachokuja kukifanya, inakuja kukutoa kwenye kuku. Au nao waona wachawi wanaokuja kukutishia kwambia leo nakuja kumaliza. Wewe unavunga sasa hivi umebadilisha chama, nakuja kumaliza. Mwambie mimi sishiki na chui chui zako. Kwa sababu unajua nini? Hauwezi kubadilisha. Hizo ni chui tu, chui za kawaida. Tuko sawa sawa? Usije ukabadilisha usingizi wako, kesho unaamkia shambani. Tuko sawa sawa? Kesho unaenda kazini, kwa sababu Yesu Kristo aliye naye ndiye mwanzo na mwisho. Yeye ni mkubwa kuliko mtu yoyote ulimwenguni, kuliko shetani yoyote ulimwenguni. Tuko sawa sawa? Haleluya, haleluya. Hii neema ya wokovu inakuja kukutenga mbali na maagano ya nyumbani. Tuko sawa sawa? Wewe ukishampokea Yesu Kristo leo, mwambie asante Yesu kwa sababu agano la nyumbani nimeondoka, nimeingia kwenye agano kirahisi tu. Usianze hata kumkemea. Umeelewa? Kirahisi tu. Yakikufuata usiku. Wewe unajua tumetoka wapi na hii familia? Mimi ndio bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi yako. Mimi ndio kitu ambacho nilikianzia. Unajua ulichokileta kwenye familia ni kitu gani?
Mwambie na uwe bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi yangu, na wewe bado ni chui. Usiogope kwa sababu uliye naye ni mkuu kuliko aliyoko nje. Tuko sawa sawa? Pata ujasiri mkubwa. Hata kama amekaa ndani amekuja ametua na wingo, chui, mwambie unitishi na chui zako. Tuko sawa sawa? Haleluya. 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 Siwasemi vibaya. Kuna watu tokea wamepokea Yesu na Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha wao, kila siku ni navunja na haribu. Nisikilize, shetani anaumia vibaya akiona hauna muda naye. Unaona ninachokizungumza? Shetani anaumia vibaya akiona hauna. Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanyaje? Ataondoka. Tuko sawa sawa? Sio kumkemea, ni kumpinga tu. Akija anakuambia si nenda kaibe, achana na mimi. Akija anakuambia si unaenda kazini, achana na mimi. Akija achana na mimi. Unashangaa, sio jamaa yuko busy na mambo yake. Biblia inasema baada ya jaribu la tatu, baada ya jaribu la tatu shetani akamwacha Yesu. Tuko sawa sawa? Unampinga sio kwa na kupinga toka kwa jina. No, akija kukushawishi. Mwambie wewe hujui niko kwenye agano gani? Simama kwa miguu yako. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mzee Jeremiah. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Okay. Nachotaka kusema ni kwamba wachawi, mizimu na makumbasha yoyote yanayojiita ni madude ya ulimwengu huu wanajua agano tulilonalo hapa. Na ndio maana hakuna mchawi ambaye ana ujasiri wa kusimama hapa na kutangaza kama ninavyotangaza mimi. Wao watakufuata tu chemba chemba huko, watakufuata wakutishie tishe, lakini mimi natangaza kwa uhuru kwa sababu ninajua aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko nje. Mwenzenu nimeacha kuteseka na haya mambo muda mrefu sana baada ya Yesu kuingia ndani mwangu. Tuko sawa sawa? Muda mrefu sana, muda mrefu sana baada ya Yesu kuingia kwenye maisha yangu. Nimeacha kuteseka muda mrefu sana. Nataka nijue kama kuna watu wako eneo hili wanatamani waingie kwenye agano jipya, agano ambalo mwasisi wake ni Yesu Kristo, liliasisiwa na damu yake baada ya kumwagika msalabani. Damu ya Yesu inanena mema, itanena mema kwenye maisha yako mwanzo mwisho. Natamani kujua kama uko sehemu yoyote ile na umesikia mahubiri, naamini yamepenya kikweli kweli. Sijabahatisha, nimepiga sehemu penyewe. Kama uko hapo na Yesu Kristo na unasikia ndani unasemeshwa, ningeenda kukufundisha ni kwa nini unasemeshwa, lakini sina muda wa kukufundisha. Unasikia ndani kabisa kuna sauti inakwambia badilisha maisha. Pokea Yesu. Acha maisha ya kulandalanda mtaani. Anza maisha ya kumtumikia Mungu. Anza kuhudhuria ibada. Kubali kubatizwa na vitu vingine ili uendelee kumtumikia Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ingia kwenye agano jipya. Furahi pamoja na wale wafurahio katika Bwana. Kama uko hapa na unatamani kuingia kwenye agano hilo jipya, Jumatatu sikuwepo hapa. Alhamisi tulivyoanza, kuna watu walikuja jana, kuna watu wamekuja. Hawa watu hatuwahitaji hapa. Nataka wale ambao bado kabisa hawajamkiri Yesu Kristo. Biblia inasema ili uingie kwenye ile agano nao kwambia upokee huu wokovu. Key ama ufunguo ni Warumi 10:9-10. Warumi 10:9-10. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupokea wokovu, lakini kwa mdomo mtu ukiri hata kupokea haki. Tuko sawa sawa? Kwa maana mtu akimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chake kama ni Bwana na akiamini moyoni mwake kama Mungu ndiye aliyemfufua kutoka katika wafu, ataokolewa. Ni hilo tu, unakuja kumkiri dakika mbili, sasa tunaenda nyumbani, umeshabadilisha ulimwengu. Ushatoka kwenye ulimwengu wa giza, upo sasa kwenye ulimwengu wa nuru. Alafu kuanzia leo sasa nakwambia I say kwa heri, siwezi kukugusa. Kama uko hapo hujampokea Yesu Kristo na unataka kukiri maneno hayo kwa ushujaa, ukimwonea aibu Yesu Kristo mbele ya marafiki zako, atakuonea aibu mbele ya Baba. Unasema ukinionea haya mbele ya marafiki zako, utakuonea haya mbele ya Baba siku hiyo. Kama uko hapa na unatamani Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha, popote ulipo, uwe nyumbani, unaweza ukasogea eneo hili. Kama uko hapa, nyosha mkono.
Unatamani Yesu awe Bwana, ubadilishe maisha yako. Haijalishi umetumika kanisa. Kumbuka niwaambie, kuna mchungaji nchi fulani alikuja kuokoka mwaka wake wa 12 kwenye huduma. Si umeelewa? Kuna waimba kwaya wako kwenye kwaya, lakini Yesu si Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hata wanaoyaimba hawayaelewi. Nataka leo maanisho mkiri Yesu kama Bwana Mwokozi. Ndio kitu ambacho nachokitaka tu. Ni hilo tu. Kama uko hapa na unatamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono juu. Nazungumza hata na watu walioko kule. Kama uko hapo na nasikia kabisa Mungu anakusemesha, unataka kuingia kwenye agano jipya pasipo kumuonea haya mwenzako, pasipo kuona aibu kwa mwenzako, unaweza ukanyosha mkono wako juu. Unaweza ukanyosha mkono wako juu kama unamtaka huyu Yesu ingie kwenye agano jingine. Lakini kama umeshaingia kwenye agano jingine, amini, kama tayari umeshaingia kwenye agano jipya, niliyoyafundisha yaweke akilini kwamba uliye naye ndani yako ni mkuu kuliko aliyoko nje. Tuko sawa sawa? Usije ukaogopa siku zote. Tuko sawa sawa? Lakini kama umeona haya hapa, mimi sina shida na wewe, kwa sababu kilichonituma ni Mungu alichonituma, nimekwisha kukiwasilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati nataka kumaliza eneo hili, karibu mtumishi. Wakati nataka kumaliza eneo hili, natamani jana tulikuwa tuna maombi mida ya usiku. Tulikuwa tuna maombi kwa ajili ya kuombea kijiji kwa ujumla. Tumeiombea anga na ardhi na kutibua tibua mavitu yote ya kichawi, ndio maana nazungumzia leo hapa hivi. Kwa hiyo natamani tusogee hapa kwa pamoja, tumlilie Mungu kwa dakika mbili, tumuombe Mungu kwa dakika mbili kwa ajili ya kijiji. Alafu baada hapo sisi tumalize. Kesho tutamaliza na vijana na watoto. Vijana, watoto wa shule wote. Kesho tunatamani tuwaombee watu wa Kisesa, vijana, watoto wa shule, mabinti na kila mmoja. Vijana sasa. Kama